Mheshimiwa Rais ndio ako na shida na sisi. Na sisi kama wapiga kura tuko na shida na Ruto, si Gachagua. Kama Gachagua ako na makosa, kwa nini wako na nyega ya kumuondoa Gachagua? Si wakuwe na hiyo nyega ya kutufanyia maendeleo? Shida ya Mkenya kwamba Gachagua pia ako na kosa, lakini mtu ako na kosa ni Mheshimiwa Rais.
Yes.
Lazima hapo ndio tuseme. Wacha kuenda kando kando. Hakuna mwanasiasa meupe, hata huyo unaamini. Unasema tujui nani wangu. Hakuna mtetezi wako. Hawa vigogo wote ni waizi. Include huyo mtu anayemtetea Mheshimiwa Gachagua. Lakini hatuwezi danganywa Gachagua ni mbaya, Ruto ni mzuri. Nani amesema? So long as unanunua unga, unalipa house levy. Kama hujui. Hapo nataka kuambia hao. Kama unakula hapa na unalipa stima, unalipa housing levy. Kwa sababu Ruto amepiga sababu kila mahali. Pale ukienda kwa ile karatasi ya nini, hata kwa simu yako SMS ikirudisha ya Kenya Power, anakutajia fuel levy. Kwani wewe uko na gari? Ruto anataka kutuabudu. Hatuwezi abudu Mheshimiwa Rais. Rais ni rais. Tunaabudu Mungu na Yesu Kristo. Na kama Ruto anataka kuabudu, ageuke Yesu ama Mungu. Tumwabudu. Hatuwezi kumwabudu Mungu. Hatuwezi kuabudu William Ruto.
Impeach Mungu.
Impeach Mungu, aingie hapo ndio atuabudu. Wakati itafika 2025 Januari, IMF wanakuja hapa Kenya tena kupandisha mambo ya petroli, sitima na petroli na sukari. Kwa sababu Ruto amechanganyikiwa, hana pesa ya maendeleo. Rais uliopiga kura anakutafutia kazi ya kuosha umbwa jamani. Wewe pia unapiga makofi. Wewe ndio oshe umbwa. So long as kama bado tuko hapa Kenya, hadi tuna support Ruto 2032. Nataka kuambia hivyo kweli ama bila kuwaficha.
Maisha ni ngumu.
Kama hujaoa, hautaoa.
Hapo.
Na kama umeoleka na bado bwana hajapeleka mahari, sahau mahari.
Hatapeleka.
Ambia baba yako mimi nalipa hapa loan, hakuna pesa. Hautapeleka mahari. Hiyo ndio mambo ya Ruto.